Watu wanafaa wasome kwa bidii. Mimi sijui mbona wasomi, lakini wanafaa wasome sana.
Kabisa. Mbona wasomi eh? Ehe.
So from there nikapata scholarship, nikaenda shule inaitwa Saranganya High School, iko Kehancha, Migori County.
Yes. Ehe. Kihanja eh.
So kwenda huko walimu wakanikaribisha, kunikaribisha mimi sasa najua nikaanza sasa kuona sasa nitaenda aje choo, nitaenda aje classes.
Eh. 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 Vipi vipi classes bafu
But sasa hiyo time bado nilikuwa na hiyo wheelchair. Hata haikuwa hiyo, nilikuwa nishapata sasa nyingine mpya sasa.
Oh, nyingine, oh, advanced.
So at least sasa mimi movement ilikuwa poa, but sasa tena challenge ilikuwa chakula, choo na maybe kwenda kuoga.
Poa, ehe. Yes. Eh. Kuoga eh.
Lazima mtu akuwekee maji uoge.
Yeah, kweli huwezi beba beseni.
Na wakati mwingine unajua unaweza ambia mtu na anakataa.
Anakataa.
So lazima ukuwe na ule mtu mwenye at least ako close na ako ready.
Ai, maskini eh. At least uko close. Eh, naelewa.
Unajua, I'm telling you that special.
Yes.
Na for me, I need mtu mwenye ananisaidia anything I want for me to access.
Kweli, kweli.
Una get? Because kama mimi maji siwezi beba nipeleke huko, lazima nitegemee mtu.
Hawezi ndo na ilhali ndio unatumia hiyo mikono.
You get? So nikaongea na walimu, walimu wakanipatia choo, wakanipatia key.
Yes. Ehe.
So nilikuwa na choo yangu mimi mwenyewe peke yangu.
Yeah. Peke maana kitu zingine unajua venye watu wako jamani eh.
Unaona kila mtu ameenda huko ametumia choo vibaya, na mimi sasa nikienda huko, yeah.
Ameviki vibaya, hatuna ustaarabu.
So nilipata choo high school.
Yeah. Eh.
Chakula pia nikapata mtu wa kunisavia. So nilikuwa na serve from kitchen direct.
Yeah, Direct.
So sikuwa napanga ile foleni kwa dining hall.
Oh. Ile maanake foleni ni hapa mpaka kule. Ehe.
So nilikuwa naenda huko, sikuwa naenda, wakati mwingine nilikuwa naenda, but wakati mwingine pia nilikuwa natuma mtu anaenda ananiletea.
Yes.
So wakati wa food sikuwa na noma.
Eh. Na noma ehe.
So wakati wa kuoga maybe wakati mwingine unajua mimi ni mwanaume pia, si lazima nioge daily.
Eh.
So wakati mwingine pia maji ilikuwa inapotea na niko like si lazima, unajua wakati mwingine unajua huko hiyo shule by the way iko village.
Eh. Alikuwa haina maji pia labda.
Haiko town, maji haiko, na unapata kuna maybe river iko karibu na shule.
Eh. So watu wanakimbia river eh.
So mnaambiwa endeni muoge kwa river.
River.
So mnakimbia mwende kuoga.
Ah. Eh, sasa wewe
Sasa for me siwezi. So navumilia tu. Sasa hizo ndo challenges nilikuwa na face.
upata lakini ukapita pia mtihani.
Yeah. But bado nikapita exam, nikafanya poa na nikaingia sasa campus.
Ehe. Ehe.
Kuingia campus sasa ndo sasa nikadevelop hiyo awareness kabisa.
Campus eh. Eh.
Because unajua nilikuwa na uoga before.
Ehe. Before ehe. Eh.
So sikuwa ile like mtu mwenye niko proud of myself.
Kidogo kulikuwa na ile
Kidogo nilikuwa na uoga, yani nikiona mtu watu wananiangalia, sikuwa nataka watu wengi wanijue. Nilikuwa naona aibu yani sababu watu wananishangaa venye niko.
Wakuangalie nini na nini eh. Najua eh.
Basi nikikuwa hasa campus, nikadevelop nikajua kumbe hii kitu ni just normal tu, ni kama mtu mwingine.
Ehe. Eh.
Juu sasa unajua sikupatana hata, niliona sasa online.
Ulipatana na wengine? Eh.
Unajua sasa sasa kutoka sasa nilikuwa sasa niko na sasa simu.
Ehe. Simu ehe, so unao
So nilikuwa tu na browse. Nashangaa kwani huyu mtu bado, kwani si mimi solo? You know.
ukapata kumbe kuna wengi eh.
Nikapata kumbe kuna wengi, watu ni wengi wako na hizo like child disability na wengine by the way wengine ni worse.
Ehe. Yes. Disabilities eh. Tena nyingine hata ni worse. Yes, worse.
Kuna mahali niliendanga shule fulani ni special school, ilikuwa for the disability, lakini sasa mimi ndio nilikuwa nawasaidia.
Eh. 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 Ehe.
Imagine tumeenda hapo wote tuko na disability, lakini sasa mimi ndo wananituma.
Eh, yani mpaka wewe ndio uko better kuwaliko, unaona?
So yeah, na ni ukweli.
Ehe. Ehe.
Kuna watu wenye wanapitia a lot of challenges kushinda hata mimi.
Challenges. Kweli kweli.
For the way mimi nasemanga I'm just normal like other people, cause mimi naweza tembea hata bila wheelchair for a long distance.
Eh, kweli kweli.
You see?
Ehe.
Na kuna mtu mwenye lazima yeye abebwe, kuna mtu mwenye anatumia hadi like makalio kutembea hivi hivi.
Mpaka eh. Kutembea hivyo eh. Sasa wewe niambie eh.
So people face a lot.
Ni nguo gani hata nani?
So just be thankful for who you are and appreciate God venye uko.
Ehe. Yeah. Yeah, true. Wenye uko
Wherever uko, just appreciate God, because kuna mwingine mwenye ako worse than you.
Worse, eh. Eh, yes.
Yeah, so from there mimi nika develop sasa hiyo self acceptance,
Okay. Maana self esteem kidogo ilikuwa imeshuka.
ilikuwa imeshuka. Unajua for you to be bold, lazima first of all ukuwe na self acceptance na self awareness, like kujitambua, ujijue mimi niko hivi, siwezi badilika hata nikuwe hivyo.
Ehe. Eh. Eh. Eh, kabisa. Hivi na hivi niko hivi eh. Kabisa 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 kabisa.
Hiyo ni kitu kingine amazing sana, kwa the moment sasa ume develop hiyo awareness na unajijua na unajitambua, then hakuna mtu atakwambia shit.
Ehe. Ah ah, kuna maanake tayari wewe ushaji accept.
No one will tell you something, anything. So mimi nikaji accept, nikasema kama huyu mtu anaweza fanya hivi, because niliangalia video ya msee, then I got inspired.
Ehe. Yes.
Nikasema, but then nilifikirianga sana hiyo day, nikasema kama huyu mtu kwanza mwenye nilikuwa naona alikuwa worse than.
Eh, eh.